Akili, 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 akili.
Leo Akili alicheza mchezo wa kujificha na mdogo wake. Walijificha nyuma ya mlango na chini ya dirisha. Walifurahi sana.
Boo!
Akili amechoka sana baada ya kucheza siku nzima mchezo wa kujificha. Ni muda sasa wa Akili kwenda kulala. Usiku mwema Akili. Oh, ona hii miti yenye rangi ya kuvutia. Akili yupo Lala Land.
Hello, Akili. Woo-hoo, what to do? Hello, Akili.
Rafiki zake Akili wako hapa, lakini mmoja anakosekana.
Bush baby!
Bushbaby yuko wapi?
Bush baby! Bush baby! Boo! Aha! There you are, Bush Baby.
Oh, Bushbaby. Ah, kumbe ulikuwa umejificha nyuma ya Happy Hippo muda wote huu. Ah, unapenda kucheza mchezo wa kujificha eh? Labda mtafute rafiki wengine wa kucheza nao, si ndio?
Huh? What's that? Let's go! Do you see doggy? Do you see doggy? Do you see doggy? Do you see doggy? Look!
Nyumba nzuri eh? Hii itakuwa nyumba ya mbwa.
Door! Door!
Sawa kabisa. Door ni mlango. Sauti ya mbwa inatoka ndani ya nyumba toka upande wa pili wa door. Gongeni door na mumuulize mbwa kama atapenda kucheza.
Open the door! Yes, open the door, please.
Ndiyo, fungua mlango.
Hello, friend. Hello, friend.
Akili anapenda mbwa. Ni rafiki wazuri na wanapenda kucheza. Huyu mbwa anapenda kucheza mchezo wa kujificha. Oh, subiri. Mbwa ameona kitu.
Look! Door!
Oh, jamani, ona lile chungwa lina doo. Kuna mtu atakuwa anaishi pale. Tena lina dirisha. Dirisha ni window kwa Kiingereza.
Window! Window!
Sawa kabisa, window ndogo sana.
Ah, window!
Labda mchungulie kwenye window kuona kama kuna mtu ndani.
Look! Hello!
Hatusikii unachosema sisimizi. Fungua window. Sisimizi hawezi kusikia. Labda tumsaidie Akili kusema kwa nguvu zaidi.
Yes! Open the window!
Vizuri, amewasikia.
Aha! Yes! Open the window!
Sisimizi anapenda kucheza pia. Sasa Happy Hippo atahesabu mpaka 10 wakati wengine wanajificha.
1,
Little Lion na mbwa, fanyeni haraka. Hamjui wapi pa kujificha?
2.
Door.
Wazo zuri. Little Lion na mbwa, jificheni nyuma ya door.
3.
Open the door, please.
4.
Vipi kuhusu nyinyi wengine? Akili, Sisimizi, mnahitaji kutafuta sehemu ya kujificha haraka.
5.
Jamani, tuwasaidie, wajifiche wapi?
Window! Window!
Wazo zuri. Wanatakiwa wafungue window na kujificha nyuma yake. Fanyeni haraka, Happy Hippo anamaliza.
6, 7, 8, 9, 10. Ready or not, here I come.
Kuweni makini, Happy Hippo anakuja kuwatafuta, sawa?
Aha, door!
Oh, wow, Happy Hippo. Nafikiri karibu utawapata.
Open the door!
Sawa kabisa. Fungua door uone kama wamejificha nyuma yake.
Boo! Gotcha!
Lakini bado hujawapata wote. Oh, wamejificha vizuri. Happy Hippo atafute wapi tena?
Aha! Window!
Open the window!
Boo!
There you are!
Vizuri sana Happy Hippo. Bushbaby yuko wapi? Maana anajua kujificha.
Do you see Bush Baby? Do you see Bush Baby? Do you see Bush Baby? Do you see Bush Baby?
Akili. Akili.
Mother?
He, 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 umepata rainbow. Utakuwa nyumbani sasa hivi. Bushbaby, ulikuwa umejificha nyuma ya rainbow muda wote huo. Sehemu nzuri kweli ya kujificha. Akili, kwanza kuna kitu unatakiwa kufanya. Inabidi muimbe wimbo wa maajabu ili kufungua door.
Aha! Okay. Open the door, please. Open the door, please. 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 Open the door, please.
Vizuri sana. Sasa unaweza kurudi nyumbani. Waage rafiki zako Akili.
Bye, friends. Bye, Akili.
Akili amerudi nyumbani. Na sasa ni muda wa kuanza siku. Leo atawaalika rafiki zake vifaranga ili wacheze wote. Watajificha nyuma ya doors na windows, watafurahi sana. Na leo usiku akienda kulala atakutana na maajabu mazuri ya Lala Land.
Ha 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 ha. Hey, hey. Ha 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 ha. Hey, hey.
Herufi H ina sauti H. Herufi H ina sauti H. Happy Hippo tuonyeshe he.
Nisaidie kutengeneza he. Ha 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 ha. Hey, 2, 3, 4. Angalia meza, pande 1, 2, 3, 4. Hata dirisha, pande 1, 2, 3, 4. Angalia simu, pande 1, 2, 3, 4. Pande fupi mbili, pande ndefu mbili, pande fupi mbili, pande ndefu mbili.
Ooh.
Bushbaby anataka kuchora. Anataka kuchora nyumba. Utachora naye?
Yes! Huh. What?
Usiwe na wasiwasi Bushbaby. Haya ni maumbo mapya. Anza kwa kuchora mraba. Unajua kuchora mraba?
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Yaani bado kidogo tu uchore mraba. Kuna kitu kimoja tu kinakosekana. Hebu tuchore pamoja.
Hmm. Okay. Uh-huh. Mm-hmm. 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 Ta-da!
Kazi nzuri Bushbaby. Unakumbuka jina la umbo hili?
Mraba.
Sawa kabisa. Unajua kuchora mraba. Nini kinafuata? Oh, Bushbaby anahitaji kujifunza jinsi ya kuchora pembe tatu. Kazi nzuri Bushbaby.
Uh-huh.
Tunaweza kumwambia Bushbaby jina la umbo hili?
Pembe tatu.
Oh yeah! Why?
Sawa kabisa. Sasa tuchore pembe tatu juu ya mraba. Bushbaby, unataka kumalizia mchoro wako sasa hivi?
Hmm. Bam, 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 bam.
Wow, nyumba nzuri. Unaweza kutamka neno nyumba. Hebu rudia baada ya mimi neno nyumba.
Nyumba.
Wow! Wow! Way! Whoop! Ooh! Why, why?
Leo watoto wazuri, nitawasomea hadithi nzuri. Happy Hippo naye anapenda kusoma na kusikiliza hadithi nzuri. Hadithi ya leo ni Akili Anapenda Kusoma. Nyumba ya Akili inaonekana ndogo, ila ndani kuna vitu vya maajabu. Vitabu, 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 vikubwa na vidogo, na kila kitabu kinasubiria kusomwa. Kila siku jioni, Akili anachagua kitabu cha pekee. Akili anaruka akakae mapajani mwa baba yake na kutazama kitabu kama ramani. Lo, maneno hayaonekani kawaida, yako juu chini. Akili, geuza kitabu ili maneno yaonekane vizuri. Akili anatazama kitabu kwa makini sana na anaona nini? Jina la hadithi liko juu. Akili anacheka kwa furaha akiona Happy Hippo ndiye aliandika kitabu anachokipenda sana. Akili anafungua ukurasa wa kwanza. Juu yake kabisa anaona sehemu hadithi inapoanza. Akili anatumia kidole chake kunyooshea neno la kwanza. Anasoma neno kwa neno kuanzia upande wa kushoto kuelekea kulia mpaka kidole chake kinafikia kituo. Kufungua kurasa kunafurahisha sana. Huwezi kujua utaona nini. Akili, unafikiri tutaona nini? Tufungue ukurasa tukaone. Little Lion yuko kwenye hadithi. Akili akifikia mwisho wa kitabu, anampa rafiki yake ili akifurahie pia.
Kuna vitabu vingi mno vinavyosubiria kusomwa. Kuna vitabu vikubwa na vitabu vidogo, vitabu virefu na vitabu vifupi. Akili anavipenda vyote, kwa sababu kila kitabu kinamsaidia Akili kujifunza zaidi ili ubongo wake ukue na afikie ndoto zake. Mwisho. Mmefurahi eh? Hadi mara nyingine tena. Kwaherini.
Akili!
Msaidie mtoto wako kukuza uwezo wake wa kufikiri kwa kutumia programu ya Find the Pair. Kwa kujaribu kulinganisha picha, mtoto wako atakuza uwezo wake wa kuchunguza na kuchanganua vitu. Mchezo huu umetengenezwa kwa njia ya kumfanya mtoto aburudike huku akijifunza stadi mpya. Mchezo huu una hatua 8, hivyo mtoto wako hatachoshwa kuucheza. Kila wakati atapata changamoto mpya ya kujifunza. Mtoto wako hahitaji kujua kusoma wala kujifunza lugha ili aweze kucheza mchezo huu. Pakua Find the Pair bure kwenye Play Store. Cheza na jifunze pamoja na Akili.
Bonyeza subscribe kujifunza zaidi na Akili.